Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Tunaendelea na darsa yetu ya balagha na tukielezea balagha ni nini na ni mambo gani hayafai katika balagha, na ukiyaweka basi ibara yako inatolewa katika viwango vya balagha. Tulikuwa katika kutazama mifano iliyopigwa ya yale maneno yanayotoka katika kiwango cha balagha, na tulikomea katika kupigia mfano maneno yaliyozungumzwa na Aban Najmi. Faqad hakau, kwa hakika walizungumza, anna Aban Najmi, ya kwamba huyo Aban Najmi dakhala ala Hishami ibn Abdil Malik, siku moja aliingia mbele ya Hishamu ibn Abdil Malik, wa anshadahu, na akamwimbia kasida. Kasida yenyewe inasema: safrau qad kadat wa lamma tafal kaannaha fil ufuqi ainul ahwal. Nini maana ya maneno haya? Asema safrau qad kadat wa lamma tafal, ama kwa hakika umanjano umekurubia na haujafanya chochote. Kaannaha fil ufuqi ainul ahwal, kana kwamba umanjano huo katika anga ni jicho la mtu asiyeona. Shikilia hapo. Lakini pia wakana Hishamu ahwal, na huyu Hishamu alikuwa ni kipofu haoni. Faamara bihabsihi, akaamrisha akamatwe atiwe jela kwa kuzungumza maneno kama haya. Wamadaha Jarir Abdul Malik ibn Marwan biqasidatin, na akamsifia Jariri kumsifu Abdul Malik ibn Marwan kwa kutunga kasida matlauha, kasida ambayo muonekano wake ulikuwa unaonekana hivi: atashu am fuaduka ghairu sahi, je, wapiga kelele au moyo wako si wenye kupiga kelele? Fastankara Abdul Malik hadha alibtida, akaupinga Abdul Malik mwanzo wa ubeti huu. Waqala lahu, na akamwambia bal fuaduka anta, bali moyo wako wewe au bali kifua chako wewe ndio kinachopiga kelele. Wanaa ulamau ladabi ala al-Bukhturi, na wakaomboleza wanawazuoni wa lugha juu ya Bukhturi, yani wakapiga kelele wanawazuoni wa lugha juu ya Bukhturi, an yabdaa qasidatan, kuanzisha kasida, yunshiduha, aliyoiimba, amama mamduhihi, mbele ya msifiwa wake, biqaulihi, kwa kusema lakal wailu min lailin taqasara akhiruhu, una adhabu wewe kutokana na usiku uliofupizika mwisho wake. Akasema hivyo yeye. Waabu ala almutanabbi qaulahu, na wakamtia dosari bwana Mutanabbi, au wakaitia dosari juu ya Mutanabbi kauli yake. Fi rathai Ummu Saifi Daula, alipokuwa akitaja mazuri ya huyu Ummu Saifu Daula, wakatia dosari maneno yake aliposema salatullahi khaliqina hanut, rehma za Allah muumba wetu ni manukato. Ala alwajhi almukafani biljamali, juu ya uso wa aliyevikwa sanda kwa uzuri. Qala Ibn Wakii, amesema Ibn Wakii, inna wasfahu Ummul Malika bijamali lwajhi, hakika kumsifia Ummul Maliki kwa uzuri wa uso, ghairu mukhtar, ni jambo ambalo si lenye kuchaguliwa. Wa fil haqi, na katika haki, anna almutanabbi, kwamba huyu bwana Mutanabbi kana jarian, alikuwa ni jasiri, fi mukhatabati almuluki, katika kuwahutubia wafalme. Walaalla li'idhami nafsihi wa abqariyatihi, na huenda kwa ukubwa wa nafsi yake na akili yake, sha'anan fi hadha shudhudh, alikuwa ana jambo katika vipengele hivi. Idhan, kwa hivyo basi, baada ya kuyaona mashairi hayo, la budda lilbalighi awalan, hapana budi kwa mwana balagha kwanza, min atafkiri fi lmaani allati tajishu fi nafsihi, awe ni mwenye kufikiria kwanza katika maana ambazo zinataharuki katika nafsi yake, zinataraddati katika nafsi yake, afikirie kwanza kwenye maana zilizoko katika nafsi. Wa hadhihi yajibu an takuna sadiqa dhata qima wa quwwa, na katika hili ni wajibu awe ni mkweli mwenye thamani na nguvu. Yadhharu fiha au yudhhiru fiha athara alibtikar, aonyeshe ndani yake athari ya ubunifu, wa salamata nadhar, na usalama wa kutafiti, wa diqata dhauq, na umakini wa muonjo, fi tansiqi almaani, katika kuthibitisha maana, wa husnu tartibiha, na kuzipangilia vizuri. Fa idha tamma lahu dhalika, litakapotimia kwake yeye hilo la utafiti, umakini wa muonjo, kuthibitisha maana, kuweka mpangilio mzuri. Fa idha tamma dhalika, litakapotimia hilo, amada ila alalfadh alwadhiha, akusudie sasa kuleta matamshi yaliyo wazi, almu'thirati almulaima, yenye kuathiri, yenye kuoana. Faalafa bainaha taalifan, basi atatunga baina yake mtungiko, yaksibuha jamalan wa quwwatan, unaovishwa uzuri na nguvu. Falbalaghatu laysat fi lafdhi wahdahu, basi balagha haiko kwenye matamshi tu peke yake. Walaysat fi lmaani wahdahu, na balagha haiko kwenye maana tu peke yake. Walakinaha atharun lazim, lakini balagha ni athari yenye kulazimu, lisalamati taalif hadhaini, kwa usalama wa mtungiko wa hivi vitu viwili, lafdhi na maana, wa husnu insijamiha, na uzuri wa mpangilio wake. Kwa hiyo ili mtu awe mwanabalagha achague matamshi mazuri, maana iliyokuwa wazi, mpangilio uliokuwa mzuri, ndio anaweza kuwa ni mwana balagha. Kwa hiyo insha Allah kwa leo tutamalizia kipengele hapa ili tuje tuendelee katika al-uslubu al-ilmi. Asema yuadu hadha baada hadha, baada ya kuzungumza haya au baada ya hili, yahsunu bika, ni vizuri kwako wewe, an taarifa shay'an anil uslub, kujua chochote kuhusiana na mbinu za kimaelezo, alladhi huwa almaana almasughu fi alfadhi muallafa, ambazo hizo mbinu za kimaelezo ndiyo maana iliyofuliwa katika matamshi yaliyopangiliwa, ala suratin takunu aqrab, katika sura ambayo itakuwa ni karibu zaidi, linaili algharadhi almaqsudi, kwa ajili ya kupata lengo lililokusudiwa, min alkalami, kutokana na maneno, wa af'ala fi nufusi sami'ihi, na lengo ambalo likawa ni lenye ufanisi mno katika nafsi za wasikilizaji wake. Wa anwaa alasalibi thalatha, na mbinu za kimaelezo za kilugha ziko tatu. Mbinu za kimaelezo za kilugha ziko tatu. Ndio maana tutakuja kuanza sasa al-uslubu al-ilmi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri. Wallahu waliyu tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.